Na hapo watu wamejenga kweli.
Hallelujah. Hapa ni Mombasa hapa.
Okay.
Hapa ndio tuko na madhabahu. So unaona this is an altar.
Eh,
Haya ni madhabahu.
okay.
Tunaendelea endelea, tuliweka fence kwa neema ya Mungu. Tunaendelea polepole.
Amen.
Na tunaona kuja kuwa na connection shida, so ina maana Mungu pia aliprovide wifi.
Yeah, ni kweli.
E, na nakumbuka juzi ulitulipia. Mungu akubariki sana. I prayed for you.
Amen, amen.
I prayed for Mungu akubariki sana.
Amen.
So those are sacrifices. Hallelujah.
Amen.
Kwanza I remember I told you that day that you needed to give number three,
Yeah.
but instead you gave number four. Already, Mungu akubariki.
Amen.
God bless you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So angalia, iko hivi.
Mhm.
Mtu yoyote ambaye ni wa Mungu, ambaye amewekwa anointing kwa ajili ya kufungua wengine, huyo mtu shetani huwa anatakaga apambane naye.
Mhm.
Kwanza huwa shetani anapambana na mtu akiwa bado hajajijua.
Yeah.
Ndio maana Yesu akiwa mtoto mdogo alitaka kuuawa akiwa bado ni kiumbe kidogo. Moses alitaka kuuawa akiwa bado ni kiumbe kidogo,
Mhm.
lakini the moment alipojua the purpose of God, shetani hakuwa na power tena.
Mm. Okay.
I just needed to let you know the purpose of God in your life for the devil to be rendered powerless.
Mhm.
Nisikize, shetani ana nguvu. Mimi niko Mombasa. Ingekuwa kweli mapepo yana nguvu, majini yana nguvu, ingekuwa yanatoka baharini yananinyonga.
Aunge survive. Hata nilikuwa nikuulize una survive aje na huko ndio tunajua ni kunoma.
Yes, it is by the grace of God.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi nakwambia ni Yesu Kristo from A to Z.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, so kama mimi ambaye Yesu mwenyewe amenisaidia anga hii ya Mombasa. Mchawi mimi nasemaga, mchawi wewe ukiniroga na kuja kwa matanga yako.
Mhm. Oh, okay.
Mganga ukiniroga nakuja kwa matanga yako, alafu nakula pilau, alafu naongeza, nawambia nileteni chumvi kidogo, haijashika vizuri.
Eh.